Nimekuwa nikipatwa na hivi vitu na shangaa nikiwashaga simu nakuta saa pamoja na dakika zote zinafanana. Nikawa najiuliza hii ni nini? Lakini nikagundua, niseme Roho Mtakatifu akasema na mimi, fungua Biblia yako. Nilipojikuta kila nikifungua Biblia yangu, sio kitabu kwamba kila kitabu cha kwanza ninachokisoma tu ndio hiyo hiyo, bali kila chapter, kila sura ambayo naifungua katika kitabu kimojawapo katika Biblia, najikuta kwamba kuna kitu Mungu anasema na mimi. Najikuta napata majibu kutokana na kile kitu ninachokiwaza ama kipo katika uwepo wangu hivi sasa, kutokana tu na kusoma. Najikuta tu nikiwasha simu au nikiangalia saa, yani najikuta tu namba zinafanana fanana. Nikasema hii Mungu anasema na mimi kupitia haya masaa ambayo yanaonekana kwamba saa zikifanana fanana kwamba Mungu anasema na sisi. Nimegundua hicho kitu. Kwa hiyo unapoona ya kwamba kuna saa zinafanana ama dakika na saa yanafanana, utapoangalia jua Mungu anasema na wewe kitu. Fungua Biblia yako, anza kusoma yale masaa na dakika zilizofanana. Fungua Biblia yako, anza kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho cha Ufunuo. We soma tu. Kama ni 7:17 utafungua 17 sura ya kwanza 17 mpaka mwisho kule, utaangalia kila kitabu vinavyofanana. Utashangaa tu Mungu anasema na wewe katika hilo jambo. Ubarikiwe na Bwana.